Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunakutana tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha Jifunze Kusoma Kiarabu, na leo kwa mashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutaendelea pale tulipoishia katika darsa iliyopita, ambapo katika darsa iliyopita tuliangalia ni namna gani dalun na dhalun na raun na zayun zinavyokuwa zinapindi zinapokuwa zimeshikana na neno. Ama leo inshallah tutaangalia tena herufi zingine bitawfiqillahi subhanahu wa ta'ala, ni namna gani zinavyobadilika pindi zinaposhikana na neno, ikiwa ni mwanzo wa neno, katikati ya neno au mwisho wa neno. Leo inshallah tutakusoma sinun, kisha shinun, kisha Allah akijalia tutasoma na swadun, kisha na ladun. Tutaangalia hizi herufi nne ni namna gani zinavyokuwa pindi zinapokuwa zipo katika neno. Tukianza na sini, hii sini, sinun inapokuwa ipo peke yake huwa inaandikwa kama hivi unavyoona, yani umbo lake linakuwa ni hivi. Hiyo ndo sinun pindi inapokuwa iko peke yake, haijashikana neno mwanzo wake, haijashikana neno mwisho wake, wala haijashikana neno yenyewe ikawa katikati. Hivi ndio inavyokuwa hali ya sinu. Ama inapokuwa iko mwanzo wa neno, hii sini mara nyingi inakuwa inaandikwa hivi, kisha inakuwa inafuata hivi. Bimaana hapa ni sini, ule mkunjo wake, tumbo lake hili linakunjuka. Unachoangaliwa ni hii miinuko mitatu, moja, mbili, moja, mbili, tatu. Kwa hiyo hii inakuwa ni sini. Hapa ni herufi nyingine ambayo inakuwa imekuja kuishika sini, maana sini kwa mwanzo, kisha neno linafuata mbele yake. Kwa mfano inakuwa kwa mfano neno sayaqulu, mfano sayaqulu, sayaqulu. Angalia sini hapa iko mwanzo wa neno, unachoangalia ni huu mnyosho, kisha nakuwa nakwenda mkunjo na kushika neno kama ilivyokuwa sayaqulu au sabaha au neno lingine sabaha. Unaona, hii ndo sini iko mwanzo wa neno. Hii ndo hali ya sini inapokuwa iko mwanzo wa neno. Ama sini inapokuwa ipo katikati ya neno, yani huku kuna herufi mbele na nyuma kuna herufi katikati ya neno, huwa sini inakuwa namna hii. Hapa neno inaanza, kisha nakuja nafuata sini, kisha naendelea. Unachoangalia ni huu mwinuko. Kwa hili neno na hii katikati ndio sini, kisha baadaye neno lingine. Hapa inapokuwa ipo katikati ya neno, kwa mfano yusabbihu, mfano yusabbihu, yusabbihu, unaona yusabbihu, unaona sin hii ipo katikati ya neno hapa, yanakuwa ni kama mfano huu unapoona hapo. Vile vile kwa mfano yasma'u, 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 unaona sinu iko katikati. Kwa hiyo unachoangalia ni hii mikunjo, mwinuko moja, mbili, tatu. Hii ni dalili kuonyesha kwamba hii ndo sini. Hapa inapokuwa sinu ipo katikati ya neno. Ama sinun ikiwa mwisho wa neno, sinu ikiwa mwisho wa neno, umbo lake linakuwa ni hivi. Hapa neno kisha inaanza sinu inafuatilia hivi, inakuwa namna hii kama ilivyokuwa kwa mwisho. Kwa hiyo hapa inakuja inaunganika tu ile herufi, kisha naangalia huu mwinuko, maana hapa sini inakuwa imeshaanza. Mwisho tumbo lake lile linakuwa kama vile ilivyokuwa kama kawaida kabla haijaunganishwa na herufi. Hivi hapa sinu ipo mwisho wa neno. Kwa mfano labisa, labisa, ona sinu hii hapa. Angalia hizi miinuko hii, moja, mbili, tatu. Kwa hiyo kuonyesha hii ni sinu kwa mwisho na hii tumbo lako labisa. Hii ndo hali ya sinu inapokuwa iko mwanzo wa neno, katikati ya neno, mwisho wa neno. Angalia, hii ni herufi kisha inafuata sinu. Hii ni herufi na hii herufi, sinu ipo katikati. Hii ni herufi, hii sinu ipo katikati. Kama ilivyokuja katika mifano yetu hapo tulionyesha, sinu ndio hii hapa mwisho na sinu ndio hii hapa na sinu iko kati. Ama tukija kuangalia shinun, shinu nayo na sini haina tofauti. Tofauti yake ni nukta tu, kwa sababu katika sini shinu utaona kuna nukta ziko juu, nukta tatu.
Ama katika sin inakuwa hakuna nukta. Kwa unaangalia huu mkunjo kisha unaangalia nukta juu tatu. Kwa hiyo shinu inapokuwa iko peke yake, mwanzo peke yake, haijashikana neno mwanzo wala mwisho wala haipo katikati, inakuwa namna hii kama sin. Kama sin hivi hivi. Shinu kwa hivyo, si tofauti ni hizi nukta tatu. Wewe unaangalia mkunjo kisha unaangalia nukta tatu juu. Inapokuwa hapa ipo peke yake, ama inapokuwa ipo mwanzo wa neno na vile vile kama sinu, na kwa namna hii kisha inakuja neno na kuja. Kwa naangalia nukta juu tatu. Hizi nukta tatu inakuwa kwamba hii ni shinu. Hii ndo shinu inapokuwa ipo katikati ya mwanzo wa neno. Kwa mfano shabia, shabia, shabia. Naona shinu ndo hii hapa ipo mwanzo wa neno. Ama ikiwa katikati ya neno vile vile ni kama sinu, inakuwa mwanzo herufi kisha inakuja miinuko mitatu hapa, kisha inakuja inakwenda hapa. Hapa ndio inakuwa shinu, kisha inakuwa nukta tatu, moja, mbili, tatu. Kwa hii ni shinu, hapa ipo katikati ya neno, huku herufi na huku herufi yenyewe imewekwa katikati. Kwa mfano kija kwa mfano yashba'u, yashba'u. Unaona, unachoangalia ni hizi nukta tatu hapa juu na huo mkunjo wa namna hii. Kwa hiyo ndo shinun ipo katikati ya neno. Ama shinun inapokuwa ipo mwisho wa neno ni vile vile inavyokuwa sinun inapokuwa mwisho wa neno. Mfano kama hivi, kama ilivyokuwa sin, hili herufi kisha nakuja hapa naanza shin, angalia nukta tatu juu. Kwa mfano inapokuwa mwisho wa neno jahshu, jahshu, jahshu. Hapa shinu ipo mwisho wa neno. Nachangalia ni huu mkunjo mwinuko, kisha unaangalia nukta zako tatu zilizokuwepo katika hiyo juu ya herufi. Kwa hii ndo hali ya shinu inapokuwa iko peke yake, inapokuwa ipo mwanzo wa neno, inapokuwa ipo katikati ya neno na inapokuwa ipo mwisho wa neno. Hii ndo hali ya shinu kama tulivyoonyesha. Ama swadun inapokuwa ipo mwanzo wa neno, swadun inapokuwa ipo mwanzo wa neno inakuwa kama hivi, au inapokuwa ipo peke yake inakuwa kama hivi vilivyokuwa hapa. Swadun iko peke yake, mfano wake ni hakadha. Swadun hapa ipo peke yake. Ama swadun inapokuwa ipo mwanzo wa neno inakuwa namna hii, kwa mfano hakadha. Kwa hiyo unachoangalia ni huu mkunjo ambao tumbo lake hili, kisha naangalia na herufi inayofuata mbele. Kwa mfano neno sadaqa, sadaqa. Unaona hapa swadu ipo mwanzo wa neno, huu mkunjo wake, japo kwa mwandiko wangu sio mzuri sana, lakini hii ndio sura yake inavyokuwa, ipo mwanzo wa neno. Hapa swadun ipo mwanzo wa neno. Ama inapokuwa ipo katikati ya neno vile vile inakuwa namna hii. Kwa mfano ne herufi kisha ndio inafuata swadu, kisha inafuata herufi. Kwa hiyo changalia ni huu mkunjo na huu mwinuko hapa kati, mkunjo na huu mwinuko. Yaani kwa mfano hapa ni swadun ipo katikati ya neno. Huu ndio mwandiko wangu, lakini ukiangalia katika herufi kuna herufi imekaa hivi, kuna mkunjo huu kwa kitumbo hiki, kisha kuna mwinuko hapa. Hii ina maana ni swadun ipo katikati ya neno, kwamba huku neno na huku herufi na huku herufi, hapa katikati ndio ipo swadu. Kwa mfano kija katika neno hiyo yasduqu, yasduqu, unaona swadun hii hapa katikati. Hapa ndo swadun inapokuwa ipo katikati ya neno. Ama inapokuwa mwisho wa neno, kwa naanza neno kisha inafuata swadu. Unaona kama vile vile kwa mwanzo, lakini huku inakuwa inashikana na herufi nyingine. Yaani kwa mfano yamtasu, kwa mfano yamtasu, yani hapa swadun ipo mwisho wa neno. Hii ndo hali ya swadun. Hapa ipo mwanzo peke yake, hapa inapokuwa iko peke yake, hapa inapokuwa ipo mwanzo wa neno, na hapa inapokuwa ipo katikati ya neno, na hapa inapokuwa ipo mwisho wa neno. Hii hali au ili umbo la swadun vile vile ndo hali ya dhadun. Na dhadu vile vile sura yake inapokuwa mwanzo wa neno iko peke yake inakuwa hivi. Tofauti yake unaona kwamba kuna nukta, kuna nukta, kuna nukta, kuna nukta. Hapa ina maana kwamba dhadun ipo peke yake, na hapa dhadun ipo mwanzo wa neno, na hapa dhadun ipo katikati ya neno, na hapa dhadun ipo mwisho wa neno. Kwa tofauti kati ya swadun na dhadun unachoangalia ni nukta zile. Ukiangalia kwa mfano Dharaba, dharaba, dharaba. Dhadu ndo hii iko mwanzo wa neno. Ama inapokuwa ipo katikati ya neno, dhadu inakuwa namna hii, yadribu, yadribu, kama vile kwa swadu. Dhadun inapokuwa ipo mwisho wa neno, yahuddu, kwa mfano yahuddu, kwa mfano yahuddu. Unaona dhadu hapa iko mwisho wa neno, hapo nasema ndio ipo katikati ya neno. Kwa hii ndio sura ya hizi herufi nne zinapokuwa zipo katika maneno, zinapokuwa zimeshikana maneno, ndio umbo lake linabadilika namna hiyo. Kwa hiyo kwa leo inshallah tusheke na hapa mpaka wakati mwingine. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kufahamu haya maneno na kuyafanyia kazi. Ni ndugu yako Soud Luheta, mpaka wakati mwingine tukutane tena, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.